Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kit. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengi. Unayetufuatilia kwa sasa tukiwa jijini Mwanza, tunakuletea lile kapu la Flora's Kit ambalo limebeba makorokoro mengi ikiwemo afya yako kwa ujumla. Leo sitaki kuzungumza sana, lakini kabla sijakwenda kukupeleka kwa watu wengi ambao wana shuhuda mbalimbali, leo nataka tujikumbushe shuhuda za watu ambao wamepita hapa, kwa sababu sio wote ambao wamekuwa wakiangalia kipindi hiki kila siku. Inawezekana wakati mwingine unakuwa hujakiona kipindi kinakupita, unakuja kuangalia kiko mwishoni na umeshapitwa. Kwa hiyo nitakuletea shuhuda mbalimbali za watu waliopita kwenye mikono yetu na tukawahudumia, bila kusahau wale wadhamini wetu wakubwa kabisa, Jambo Food Product kutoka kule Shinyanga, wanadhamini kipindi hiki kizuri sana cha Flora's Kit, kapu ambalo limebeba mambo mengi. Mimi ni wako Dr. Flora nikiwa jijini Mwanza.
Mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako.
Halo,
Hujambo Mama Filo?
sijambo mwanangu mrembo za huko.
Salama. Hivi wewe baada ya kutumia dawa zetu ukapata mtoto, mume wako alikuruhusu kumuita huyo mtoto Flora?
Eh, yaani kwanza yeye mwenyewe hakuamini, alifurahi sana, yaani kila mtu alisema tumpe hilo jina, si yeye si familia.
Hivi nikuulize Mama Filo, wewe ulikawa muda gani kwenye ndoa bila kupata mtoto?
Eh, nimekaa kwenye ndoa miaka 8, mwaka wa 9 huu ndo nikapata mtoto, nako kwa ajili ya kutumia hizo dawa zenu.
Bila kupata. Ulikuwa umeshatumia aina ngapi ya dawa bila kufanikiwa?
Kwa waganga usiseme mambo ya Kiswahili.
Mamangu, mamangu.
Yaani kwa kweli mtoto wangu, yaani kwenye harakati za kukutafuta ilifikia kipindi sasa zile karaha zimenichosha. Yaani anatoka tu huko mama mkwe kaamua kuja leo kwa mwanaye, atakutukana mpaka basi.
Kwa sababu nakula bure.
Anaanza kucheza na paka. Njoo mjukuu wangu, sasa ameshindwa kuzaa. Sasa ile kitu ikabidi tukaanza kuzunguka kwa waganga, huku unapewa dawa hii, huku dawa hii, lakini suluhisho likaja kupatikana kwa Flora.
Pole sana Mama Flora.
Asante, asante, asante.
Na ulivyokuwa unaenda kupima hospitali kufanya ultrasound, ulikuwa unaambiwa una changamoto gani?
Waliniambia nina uvimbe. Yaani kwa kipindi chote nilikuwa naenda naambiwa uvimbe, unaweza ukaambiwa uko sentimita 3, wananipa dawa tu za kutumia, wengine wananiambia operation. Sasa Nikachoka, nikazunguka kwa waganga nikachoka.
Mm. Mm.
Katika pitapita zangu huko mtandaoni ndio nikakuta sasa zinatangazwa, unavisemea vile vidonge.
Mm. Mm.
Nikamshauri Baba Flora, akasema haina shida, tuagize.
Mhm. Mhm.
Anapatikana wapi? Mwanza. Nikakutafuta, nakumbuka, nikakutumia, ukaniambia nitumie picha ya uvimbe wako, nikakutumia picha ya ultrasound, ukaniambia natakiwa nitumie dozi vidonge 6.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Basi ukatupa bei, tukaanza kutumia, tukaweka na imani.
Mhm.
Nashukuru ulinipa ushirikiano, ukatuweka na kwenye maombi hivyo
Mm. Nashukuru sana Mama Flora wangu.
hatukuwa yani na pia tulikuwa tunatumia dawa, hatuna uhakika kama nita conceive, lakini
Mm. Kwa sababu ulikuwa umeshatumia nyingi sana.
nimekuja kumaliza ile dozi nikanywa na ile lewicha chai, nakumbuka na ile tea ya kwenye kopo,
Mm. Ile chai ndio. Mm. Mirako chai.
milako chai na ile leucha ndo nilikuwa nakunywa.
Eh, na kidonge.
Nimekuja kuzimaliza dozi zote, nikaona labda nitapata, lakini nikawa sina yale matumaini. Ila nilipokuja kupata tumaini pia hedhi ikakaa sawa, nikawa naingia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu imeisha kama zamani.
Mm. Mhm. Na mwanzo ulikuwa hedhi yako ilikuwa haiko sawa?
Nilikuwa naweza nikafunga mpaka hata miezi miwili mitatu, lakini nilipokuwa ni kwenye kidonge cha 4 nikaona mabadiliko sasa kwenye swala la kujua nitapata mimba sipati.
Eh. Mm.
Mpaka nakuja kupima ujauzito, najua nina mimba, mimba ina miezi 4.
He? Yaani mpaka nimesisimka.
Kwa sababu sisi nakumbuka tumekuja alikuwa yuko safari kikazi, baba yako amekuja kurudi, tupo naumwa sasa, yani naumwa tu, nimerudi nyumbani kwa mama, naumwa hata hatujui naumwa nini.
Mm. Mm. Mm.
Ndo mama akatoa wazo labda tumpeleke kupima. Kufika tu nesi, kuna mama mmoja anaitwa Chikombi, ni maarufu sana Shinyanga.
Mm. Mm. Mm.
Akanipima, alivyonipima akanaomba mkojo, nikamwambia baba unipime UTI, mimi sibebagi mimba, akacheka.
Mm.
Alipokuja kurudi akatuita mimi na mama, akasema ndo umekuja nani?
Mm.
Nikamwambia mama. Akatupa majibu, akaniambia tu hongera, umevuna ulichokipanda.
Mhm.
Yaani nikamwambia nimevuna nilichokipanda nini? Una ujauzito hivyo wa muda gani? Huo miezi 4.
Mhm. Kwa hiyo miezi 4 uliipata baada ya kufanya ultrasound?
Kwa safari ndo baada ya kufanya ultrasound ndo nikajua nina mimba. Ndio hiyo kupima kuja kesho yake sikuamini, kesho yake ndo tukaenda kwenye ultrasound kupima mimba ina miezi 4.
Du. Ulilipokeaje nani Mama Flora?
Kwanza nililia sana. Nilipiga goti nikamshukuru sana Mungu. Yani hivyo.
Na babake mimi, Baba Flora alilipokeaje?
Alafu nikampa taarifa, mama ndo alifurahi sana.
Na
Nikampa taarifa mwenzangu. Mwenzangu cha kwanza alipigia simu mama yake akamwambia,
Mama acha kucheza na paka basi jamani.
mama jiandae, mke wangu ana mimba.
Ehe.
Mama, yani ikawa simu zikatembea, kila mtu akawa anakupigia simu. Kwa mara ya kwanza, mara ya mwisho aliniposti siku za ndoa, ndo alinipostigi ufi yao huko kwenye ndoa ndoa ile mwaka mmoja miwili ya mwanzoni.
Mm.
Yaani kwa mara nyingine ndo nikawa napostiwa, unaambiwa utapona si nini.
Mm.
Safari yangu ya amani ikaanzia hapo tena, upendo ukarudi. Yaani naambia sauti ya mwisho nzuri kwa au
Yeah, yani Mama Flora, mimi nakupenda sana, na mtoto hata kama ana miezi 3 na umepata ujauzito mwingine ule, umeshatafuta sana mtoto, watakuwa utazaa huyo mwingine na wataitwa mapacha. Adhifu daktari amekuruhusu wewe lea hiyo mimba yako nyingine, utazaa mtoto wako mwingine, watakuwa pamoja, utapumzika.
yani
Na hata ukipata mimba nyingine tena ya tatu, beba, endelea mpaka upate watoto unaowataka.
Yani ni kuzaa tu kwa kweli, sio kwa nilivyo. Nishasimangiwa mtoto na binamu yangu mwenyewe, akaniambia si uzai mtoto wako, wewe hujatoa sorokoto wala mjusi. Yaani nitawazaa mpaka wafike 8.
Jamani. Hey, nakufa. Haya mama, nakushukuru sana mamangu mzazi uliyenizaa huko Shinyanga. Nasema Mungu aendelee kukubariki, uzae zaa kama sungura.
Amina, azidi kubariki nawe kazi za mikono yako, uzidi kusaidia watu wenye changamoto wengi wengi wengi, na yani wengi mno.
Nashukuru sana Mama Filo.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo Nifo kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji, tunaendelea. Hao ni baadhi ya watu ambao wamepata huduma kupitia kwetu, na umesikia shuhuda hizo, bado nitakuletea shuhuda nyingine. Sikiliza vizuri, kama una tatizo linalofanana na la huyu ambaye utasikia shuhuda yake, basi uweze kutupigia simu tukuhudumie. Kipekee kabisa ninapenda kuendelea kumshukuru rais wangu, mama yangu, kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo anaendelea kuilinda amani yetu, jinsi ambavyo anapambana. Yule ni mwanamke, ni mwanamke na nusu. Unajua ni mwanamke aliyebeba mambo mengi, kabeba nchi yetu ya Tanzania. Tuna amani, tunalala, tunaamka, hatusikii zile titititi tunazozisikia kwenye nchi za wenzetu. Kwa hiyo tunajivunia amani yetu ya Tanzania ambayo iko kwenye mikono ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kipekee pia niwashukuru wale zile taasisi ambazo ziko ndani ya serikali ambazo zinaendelea kutoa elimu na kusaidia jamii iliyotuzunguka. Niwashukuru sana taasisi ya tiba mbadala na tiba asilia ambao sisi tuko ndani yake, tuko chini yao. Wamekuwa wakitoa elimu. Kuna taasisi nyingi ambazo zinafanya hizi kazi, lakini hawana elimu ya kutosha juu ya tiba mbadala na tiba asili. Kwa hiyo wametoa elimu kama mwaka huu wamekuja Mwanza, wamezunguka, wametupa elimu ya kutosha. Kuna wengine ambao walikuwa wanaenda ndivyo sivyo, lakini tumekaa kwenye mstari mmoja ambao sasa unatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Asante sana Martin na jopo lako zima. Mtazamaji, Tuendelee kusikiliza shuhuda za watu ambao wametumia miti ya nyumbani, miti ya asili na wameondokana na changamoto. Asante sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuona wigo wa tiba asili, tiba mbadala zinavyofanya kazi na kuendelea kutu encourage sisi ambao tunafanya hizi kazi tuendelee kufanya kwa moyo na malengo ambayo tumejiwekea. Darling,
Sasa
sasa poa sana, uko poa?
tuko fit kabisa.
Kwa hivyo nikiwa naongea na wewe inabidi niwe naongea Swahili broken.
Best. Just like that, like unaweza kumix, sio mbaya.
Naweza nikamix, eh? Unajua, wacha nikwambie kitu my dear.
Sio mbaya.
Kuna watu wanatokaga hapa Tanzania wanakuja hapo Kenya, anakaa hapo wiki, akirudi hapa Tanzania anaanza kuongea akio ni mbaya.
Tuko inflation kabisa, tuko inflation just like that.
Okay, nafurahi sana kwa kweli, nakupenda na nimefurahi napata wateja.
Asante.
Nimepata mteja mmoja yuko Kericho. Kaniambia umempatia namba yangu ya simu, nimepata wateja kutoka Mombasa. Yani thanks very much. Aki asanti.
Thank you, sweetheart. Thank you, thank you so, so much.
Naomba niambie tu umetumia product zangu nyingi, lakini hebu tuende kwenye hii Miracle Uji. Miracle Uji imekutendea nini?
Hey, I don't know where to start, eh? But aki Miracle Uji ni poa kabisa kabisa kabisa. Kwanza God bless you. God bless your hand. Juu Miracle Uji vile tulikuwa na yule mgonjwa mwenye nilikushow, sina ni sistangu mkubwa. Alikuwa CD4 zake zimeshuka kabisa kabisa. But since he started using hiyo Miracle Uji, tukampeleka hosi, Miracle nani CD4 zake zikawa zime rise tena. She is doing good kabisa kabisa.
Zimepanda.
Hata nitakutumia picha ya before and after, utaona mwenyewe.
Oh, thanks God.
Like she is doing so, so good. She's a miracle herself. Juu sasa yeye ndio example yenye watu wakiona wanauliza, kwani tulienda, kwani ulitoa wapi hiyo dawa?
Ndio hawa wanaonipigia simu.
Hmm? Kwa hiyo she's doing very good. Hata kuna tena relative yetu mwingine amepata stroke, walikuwa wameniambia home nikuulize kama hiyo unaweza pia tusaidia hiyo dozi ya maneno za stroke and all that.
Ya stroke. Yes.
So everyone is so happy.
Ya stroke mara nyingi mimi mtu akiwa amepata stroke, yani ameparalyze, mara nyingi napendaga aje nilipo kwa sababu hiyo tunamsaidia kwa kutumia physiotherapy pamoja na dawa.
Basi nitawashow home ndio waone vile wanaweza wakamake hizo arrangement, akuje akuone. Otherwise actually we are so
Thank you very much. By the way, wacha nikuulize swali langu la mwisho. Uliniambia madhe anaendeleaje na sukari sasa?
Na pia sukari imeshuka. Yani in short, things are rolling nicely. Like we are
Watanzania wajui Kizungu, ongea Kiswahili rafiki yangu.
Oh, in short, vitu zinaenda poa kabisa, vitu zinaenda poa. We like tuko na furaha kabisa. Like tunakuombea Mungu akubless mikono yako.
Thanks. Thanks very much. Asante sana. Nilizungumza na mama akanichekesha kitu kimoja. Akaniambia, sasa ninaweza kula sukari, naweza kula chumvi, naweza kula mafuta kwa sababu juu mimi situmii tena dawa ya sukari ya usi. Nikamwambia madhe, usikimbilie huko. Endelea bado kutumia habo, hata kama kongosho imepona, usikimbie kuanza kula sukari, chumvi, mafuta bado, kwa sababu ndo kwanza umeanza kutumia na hujamaliza hata mwezi. Mimi si nikipima sukari iko 4 iko 5.
Siku amekuongelesha alikuwa anataka
Oh.
siku amekuongelesha alikuwa anataka kuonja Fanta, tukamba
Alikuwa anataka kunywa Fanta.
alikuwa anataka kuonja Fanta.
Ehe.
Ndio tukamshow wewe ongea kwanza na Flo ndio ujue kama unafaa ukunywe hiyo kitu ama ni aje.
Ouch. Asante sana na nina imani sasa hivi karibuni utaanza kuwa wakala, si ndio Sirat?
Amen, amen, amen.
Si wauzia watu unaonitumia. Namaliza maliza sasa ninarudi kule jijini Mwanza. Lakini nimefurahi sana, nimepata familia nyingi, nimepata marafiki, nimehudumia wagonjwa.
Watu ambao walikuwa hawawezi kutembea wametembea, lakini niko na Mr. Suna hapa. Huyu ndo alikuwa ile sauti ile mlioisikia ile, ilikuwa nilicheka sana wakati ananihadithia kuhusiana na kwamba wengine inabidi wavae pampers wakati wa anatembea, kwa sababu tezi dume ikiwa imezidi sana, mkojo au haja ndogo inatoka bila taarifa. Kwa hiyo akasema wakati mwingine mlikuwa mnaenda kwenye kahawa
Dokta
mkienda kwenye kahawa ukisikia kiharufu piu, unajua ni wewe. Eh? Kile kitu liniambia ni aibu.
ni aibu kubwa kubwa sana
Eh? Lakini pia kuna ile unaamka kila baada ya dakika kadhaa unaenda toilet, kila baada kadhaa unaenda kujisaidia haja ndogo, na hiyo pia ulisema ni changamoto.
chooni, changamoto, na unaomba kwamba labda ufunge hata kondomu, unaomba ili ule usumbufu kwamba nenda ukirudi mkojo ule
Ile eh? Lakini Mungu naye aliamua kuwabinyia hapo, kwa sababu na sisi pia Mungu kwa wanawake wengi tunapata saratani za kizazi, lakini na wanaume ukichelewa kuitibu au kuhangaika na swala la tezi dume, lazima inakupeleka kupata saratani ya kizazi.
kizazi
Okay, wakati ule ulikuwa unaenda kujua zaidi ya mara ngapi na sasa hivi mara ngapi?
mara tano au zaidi.
Zaidi ya mara 5. Na kwa sasa mpaka asubuhi unaamka, ambapo ni kawaida kwa binadamu, na hapo maji unakunywa.
Sasa hivi ni mara moja tu kawaida, damu na maji na kunywa.
Waambie kitu wale wazee wanaokutazama.
Naambia wazee wenzangu, maana sio vijana, hata vijana pia wanao, ndio, lakini wasiwe na imani potofu.
Vijana siku hizi wanapata oh,
Kategwa mwanamke yule, karogwa au umerogwa wewe mwanaume, njoo upate huduma hii kwa haraka sana, la sivyo tatizo litaendelea kuwa kubwa, mwishowe watakupeleka mahala pabaya.
si kalogwa. Kisu. Kabla hajapewa kisu atumie habo.
Na
Hii ni miti ya nyumbani, na kuna watu ambao hawaamini hii miti yetu.
sawa
Unajua kuna nchi ambazo ni kama South Korea wanasema Tanzania au Afrika kuna miti mingi ambayo ni dawa, lakini sisi hatuamki.
sawa sawa,
Wanakuja watu kutoka huko ughaibuni, wanavuna miti yetu hapa kama milonge, antimisia, wanaenda kutengeneza dawa ambazo wanakuja kutuuzia hela kede kede, lakini sisi bado kuna jamii ambayo hawaamini hizi dawa zetu.
mimi bado nashukuru,
Asante sana. Na leo pia tumeangalia, tumeona kwamba yani unaenda kumaliza maliza.
nakutakia kila sana, nashukuru.
Sasa nakuja kukupa zawadi sasa. Zawadi gani?
Naam,
Hebu kuitaje kama unaweza. Zawadi gani?
sikumbuki.
Utaikumbuka ya panda mlima. Asante sana.
Asante, asante.
Huyo ni Mr. Suna, kama alivyowaambia, lile swala la tezi dume linaleta aibu, ni aibu. Kwa hiyo jitibu kabla halijawa kubwa. Jijini Mwanza, na hapa tunapokea wateja wa aina tofauti tofauti, lakini tumeona wigo mkubwa zaidi ni watu ambao wana changamoto za mifupa, kwa sababu tunapokea wateja kutoka mikoani, mikoa mbalimbali na hata kutoka nje ya nchi ambao wanasumbuliwa na mifupa. Tunafurahi tunapomhudumia mgonjwa akatabasamu, akasahau maumivu ambayo alikuja nayo na akakubali kuzungumza nasi pamoja na wewe unayetutizama mbele ya kamera zetu. Hapa niko na Agnes. Agnes kwanza alikuja kisura kimechoka kwa sababu ya kuvumilia maumivu, lakini leo anaonekana mwenye sura ya kutabasamu. Karibu Agnes. Iringa unatokea sehemu gani?
Nashukuru sana dada. Iringa mjini.
Iringa mjini.
Ndio.
Na unafanya nini Iringa?
Biashara
Unafanya biashara. Unafanya biashara gani mrembo?
na duka. Duka letu lina tunauza begi,
Ah, handbag, pochi.
kuna pochi, kuna sanduku za kusafiria, kuna school bag.
Kuna masanduku au? Msimu huu ndo biashara nzuri inaenda kwa sababu Wachaga wa haya wanaenda kwao kula sikukuu. Duka lako linaitwa nini na liko sehemu gani?
Duka langu liko Miomboni
Miomboni na kwa Lewanga.
kwa Lewanga.
Okay, duka lake liko Miomboni kwa Lewanga. Mwende mkanunue mabegi ya kusafiria jamani. Ametoka Iringa, amepanda gari, amekaa Mwanza siku 7 kwa ajili ya mwili wake. Naomba niambie, hebu nihadithie tu kwa kifupi, ulikuwa na tatizo gani na hilo tatizo lilikuwa linakupa changamoto gani ambayo imesababisha umeacha biashara zako, umeacha mume wako, umeacha watoto wako, umefunga safari ukaja mpaka Mwanza kwa ajili ya matibabu?
Changamoto yangu ilikuwa ni mgongo unauma, Pingili ilikuwa ina shida, pingili ilikuwa imeachia. Nilienda hospitali nikachekia, ikaonekana pingili imeachia, lakini hospitali kule nikapewa dawa za kutuliza maumivu na mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa naenda kliniki ya mazoezi
Na umefanya kliniki ya mazoezi kwa muda gani?
kwa miezi kama mitatu hivi.
Kliniki ya mazoezi. Lakini tatizo lilikuanza lini?
Nadhani ni muda mrefu sana, toka 2004.
2004. Kwa hiyo ulikuwa unaugulia maumivu 2004 mpaka leo.
Sikujua kama tatizo litakuwa kubwa hivyo, sikujua kama shida ni pingili. Mpaka nilipoenda hospitali kagundua shida ni pingili imeachia. Kwa hospitali kule nikawa natibiwa kwa hivyo, yani mazoezi na dawa za kutuliza maumivu, mazoezi, dawa za kutuliza maumivu. Lakini nilivyokuja kugundua kwamba kuna dokta anaitwa Flora Lauwo.
Uliona nini? Natamani uniambie uliona nini mpaka ukaamini kwamba mi naweza kukusaidia, ukafunga safari ukaja. Unajua kuna kitu lazima Mungu akiweke ndani yako. Uliona nini ndo ukaamini?
Nilikuwa nafuatilia page yako ya Instagram. Naona dawa, naona toa matangazo, watu wanatoa ushuhuda wamepona nani kupitia kwako migongo. Lakini nikaona napata msukumo wa kuja kwako.
Ehe.
Nikaamua tu nije. Nikutafuta nikakuelezea shida yangu, ukaniambia njoo kwamba unaweza kutibu. Na kweli nimekuja, umenihudumia ndani ya muda mfupi, nimekaa sawa.
Sasa hivi umenyooka.
Nimenyoka, nimekuja nimepinda.
Ni nini ambacho ulikuwa uwezi wakati unaumwa mgongo? Huwezi kufanya yani?
Kufanya kazi za kuinama, kunyanyua kitu kizito, nilikuwa napata maumivu. Nikiamka asubuhi nilikuwa napata maumivu sana.
Kwa sasa hivi umejaribu kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya na unafanya vizuri.
Sasa hivi niko vizuri, sisikii maumivu yoyote. Ninafanya vizuri na nilikuwa nikisimama muda mrefu pia napata maumivu. Kwa hiyo sipati maumivu.
Sasa hivi unamwambia nini mume wako Iringa? Anakusubiri. Anaitwa nani?
Naitwa Chua.
Mr. Chua, kwanza nakushukuru sana. Unajua ni Wachaga wachache wanakubali kuachia wake zao wakaondoka wakakaa muda wa wiki nzima. Tena ana duka umemwachia yeye. Kila saa unarudi lini? Umefikia wapi? Hivi na wakati ukiwa hapa umekuwa ukiwasiliana naye, umemwambia unavyoendelea, amelipokeaje?
Walipokea vizuri, kafurahi sana
Kafurahi eh? Kwa kweli mgongo unauma.
sana.
Agnes, mgongo unauma.
Mgongo unauma sana.
Mimi niliwahi kufanyiwa mpaka upasuaji wa mgongo. Kwa hiyo maumivu ya mgongo ninayajua. Na ukiona ninafanya dawa ambayo inasaidia, ni dawa ambayo nimefanyia practical kwa muda mrefu sana. Ni dawa ambayo nimetumia either mimi, ametumia labda mzazi wangu, ametumia watu zaidi ya 10, mpaka nakuja kusimama hivi nawaambia watu kwamba tunasaidia mgongo, tunasaidia mifupa, tunasaidia kupandisha kinga ya mwili, watu ambao wanasumbuliwa na saratani zikiwa bado ni changa, wanaendelea na dawa zao za hospitali, lakini huku kwetu tunaweza kuondoa ile sumu na kuinua kinga yake ambayo inakuwa imeshuka. Kwa hiyo ninakushukuru sana Agnes, na ninaamini sasa umekuwa balozi.
Sana. Kweli kabisa. Nitaenda kuwatangazia Iringa.
Asante sana. Huyu ni Agnes na kweli tumekaa naye, amekuwa kama familia, tumempenda na sasa anarudi Iringa baada ya kupata matibabu yetu, na ataendelea na dozi yake ya mgongo mpaka baada ya siku 20 atakwenda tena hospitali kupima, aangalie mgongo wake unaendelea vipi.
Haya, nashukuru.
Na meno, hebu niambie meno, umetumia dawa yetu mara moja tu, umeona nini meno?
Iko vizuri. Mimi yako vizuri kabisa.
Asante sana.
Haya, nashukuru.
Okay, Agnes tunamuaga na sisi.